Naitwa kwa jina la Ombeni Gabriel na kwa jina ya usanii wengi wanaongeza Yesu Kamata Bizu.
Okay, we ni mmoja kati ya waimbaji maarufu sana kwa nchini Marekani na watu wengi pia wanakufahamu. Katika nyimbo zako zote ambazo umewahi kutoa, unaweza kukumbuka ni nyimbo ngapi ambazo mpaka leo umeshatoa?
Ya kwa leo nimetoa nyimbo 12 na ziko kwenye YouTube.
Okay, katika nyimbo zako zote 12 kuna nyimbo gani ambayo imekupatia umaarufu kabisa?
Katika nyimbo hizo 12 kuna nyimbo mbili ambayo niliona inaleta umaarufu ya watu kuitafuta wengi. Ilikuwa ni nyimbo ambayo inayosema Yesu Kamata Bizu pamoja na Yesu Nichekeshe. Hizo nyimbo kabisa niliona watu wanazitafuta sana hizo.
Na wakati unairekodi hiyo nyimbo ulijua kama itapendwa kiasi hicho na watu ama ilitokea tu from nowhere ikapata baraka hizo?
Mimi nilirekodi tu alafu nikaachia Mwenyezi Mungu afanye kazi yake yeye mwenyewe.
Okay, sawa. Na ukitaja list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa muziki wa gospel kwa nchini Marekani, jina lako lazima litajwe, right?
Mara nyingi sababu kulingana na hiyo nyimbo ambayo nimefanya hiyo ya Yesu Kamata Bizu, kwa kweli naonaka wengi wananitaja, wananitaja taja tu kama mtu ambaye naye amefanya kitu kubwa ambayo inajulikana kwa watu wengi.
Sawa. Na sasa hivi sasa kitu ambacho unakifanya ili kupush muziki wako kufikia watu wengi zaidi ya wale ambao wanakufahamu kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho unakifanya?
Yani mimi kwa kulingana na watu ambao wananifahamu, kitu ambao ninayofanya sahi mimi ni kuendelea tu kuto give up. Yani mimi naendelea tu na kazi ambayo ninajua Mwenyezi Mungu aliniita kuifanya, kuimba, kuhubiri, ili na mimi nipate kusaidia hata nafsi moja ipate kumjua Mungu. Sababu katika dunia hii ambayo tukwamo sahi, hata ukue mtu wa aina gani, hata uombe kiasi gani, hata ufanye namna gani, hapa duniani kutakuwa tu watu watakupenda na kutakuwa watu ambao watakao kuchukia. Sasa ambayo sisi tunatakiwa kufanya ni kuenda tu naomba Mungu na kuendelea mbele na kazi ambazo tunazozifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu wa mbinguni.
Okay, nyimbo yako ambayo imekufanya watu wengi wakufahamu zaidi inaitwa Yesu Kamata Bizu, right?
Yeah.
Maana yake ni nini kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili nasema ama ndeza sema kwa Kiingereza sababu nao usikie vizuri, inaitwa Jesus have a kiss for your goodness, for the thing you did to our life. Njo inakuwa maamini mambo ambayo inaisemeka ndani ya.
Changamoto uliokuwa unaipata Afrika kwenye kufanya mziki ndio hiyo, kupata pesa, lakini pia hata wakati uko Marekani kuna changamoto ambayo unakutana nayo kwenye kufanya mziki. Ni changamoto ipi ambayo unakutana nayo kwa huko?
Changamoto ambazo tuko tunakutana huku nchi za Ulaya ni changamoto ambazo tuko tunakutana hata kwa watu ambao tunaoishi nao. Yani ni changamoto kama hizo za moja, watu wanakuwa busy sana, wivu imekuwa nyingi sana kwa taifa zetu ambazo tuko tunaishi ndani. Hakuna mtu yuko napenda kitu ambayo ndugu yake anafanya. Yaani unakutana kila mtu yuko nachukia kitu ambayo ndugu yake anafanya. Kwa kweli, na hiyo ni kitu kubwa ambayo tunaweza kuwa naombea Mungu itoke ndani.
So hizo ni chuki ama ni Ni unajua kuna zile chuki na kuna zingine pia ni changamoto za mafanikio. Unajua pale ambapo unakuwa unafanikiwa lazima kuwe na watu ambao wanakuchukia, either wale ambao wanafanya kile kile ambacho unakifanya ama wawe ni watu ambao wanafanya tofauti na kile ambacho unakifanya, lakini watakuchukia tu kivyovyote. Ndio mafanikio yalivyo. Sio kwamba ni ndo changamoto za mafanikio zilivyo, ama ni zile chuki kabisa, mtu hapendi ufanye kile ambacho unakipenda, ambacho unakifanya, right?
Ya hiyo nao ni mojawapo ya vitu hivyo ambavyo tuko tunaviona. Lakini pamoja na Mungu tutaendelea tu kushinda tu, sababu Mungu akiwa upande wetu hakuna mwanadamu aliye juu yetu.
Okay. Na kwenye mitandao yako kama ya Instagram, Facebook na YouTube pia unapatikana kwa jina la nani?
Hapo ni kuandika tu Ombeni Gabriel na unanipata pale tu.
Nyimbo yako ya Yesu Kamata Bizu ni nyimbo ambayo imehiti sana kwa Eastern Congo. So ni kitu gani ambacho pia ulikifanya, kitu gani ambacho ulikifanya nyimbo yako ikahiti kiasi hicho, na kitu hicho hicho pia tunatamani ukifanya hata kwa Tanzania ili kusudi nyimbo yako watu waisikilize kama ambavyo inasikika kwa huko?
Yaani ni maombi tu, ni kujitoa tu kuombea kazi ambayo uko nafanya. Na tena kama unapenda uendelee mbele katika kazi ya Mungu ni kuacha mabaya, na ukiacha mabaya Mungu atakutumia.
Watu ambao wanakupenda wewe wanakupenda kama Ombeni msanii ama wanakupenda Ombeni kama nani?
Hawawezi penda watu wote, hawawezi penda mtu, sababu hata Yesu naye alikuwa hapa duniani, alikuwa anafanya mambo makubwa sana yenye ilikuwa inashangaza watu, lakini watu wote hawakumpendaka. Sasa na hiyo ni vitu ambavyo tumejifunza katika hii gospel na katika hii kazi ya Mungu. Ukitarajia aseme utapendewa na watu wote, yani unaweza kurudi nyuma na unaweza hata kuacha kazi ya Mungu. Jua kama ukifanya kazi ya Mungu watu wa kukupenda ndio watakuwa kidogo kwa wale wanaokuchukia. Yani jua kwamba watu wamekuwa kama siku hizi wamekuwa ni siku za mwisho, huko nakutana kama hivyo hivyo Biblia inasema ya kwamba upendo wa watu wengi itakuwa imepoa. Ni vitu ambavyo tuko tunaviona saa hii. Yani unakutana kila mtu anajipenda. Saa hii uko nakutana kila mtu iko napenda ndio mtu wa kabila yake. Saa hii kila mtu iko napenda apende ndio watoto wake. Saa hii kila mtu iko napenda aoneshe kama kabila yetu njoo nzuri, yani upendo kabisa hiyo ya mtu kwa mtu, mtu kwa mwingine inapunguka. Hata na jamaa kwa jamaa nao tu hiyo upendo nao imepunguka. Yani tuko siku za mwisho ambazo inabidi kuombe Mungu aendelee kututia ndani ya upendo wa kweli.
Shukran sana bro.